Po.
Uzima sisi tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Mnaingia kucheza na Geita Gold, ni mchezo wa aina gani?
Uzuri wenyewe anasemaje? Inapocheza Yanga siku zote kama fainali vile. Hatunaga shombovu, nadhani wenyewe mnaelewa. Tukiwa kama wapenzi wa Yanga tumekuja kuisupport timu yetu na nakuhakikishia hata nikitoka baadaye njoo nione, asipokufa goli tatu hamna mbili.
Unaona goli ngapi hii leo?
Yaani leo goli ziko tatu tu, ziko tatu tu zinamtosha. Hatutaki tumpige na kitu kizito kwa sababu baada ya hii ana majukumu mengine mechi ijayo.
Dada, mambo mzima?
Shwari, niko poa.
Mbona umeanza kwa mbwembwe, umepoa tena?
Hapana, na furaha kwa sababu tuna ushindi wa mabao haya matatu.
Sita au? Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kitunda, Kiombo.
Kitunda, uwanja wa ndege.
Yeah.
Nyie mnaona ndege sana kule.
Kama zote.
Geita Gold dhidi ya Young African ni mchezo wa aina gani? Unaiona Yanga hii leo inaenda kufanya nini?
Yanga leo yani tunatoka na ushindi mzuri sana.
Ushindi mzuri sana.
Sana.
Unaweza kutuambia nani na nani anaenda kushinda hii leo?
Mayele, Mzize, Juma Shabani.
Juma Shabani. Wewe unasema Musonda, huyu anasema Mzize. Dada, mambo mzima?
Safi, mzima afya.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Aziza.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Young African.
Kindakindaki.
Kinda kinda.
No.
Mchezo wa hii leo unautazama kwa jicho la ngapi?
Pointi tatu muhimu.
Huu ni mchezo wa Azam Sports Federation, lazima mtu aingie nusu fainali.
Yeah. Ndio.
Unawaona Geita ni wadogo kiasi hicho?
Sio wadogo na wala sijawadharau, ila pointi tatu muhimu, lazima nimkalishe.
Ushindi?
Ushindi lazima.
Tazame kamera kidogo. Ushindi?
Ushindi lazima.
Goli nane na nane na magoli mangapi Yanga shinda?
Moja la Mayele, lingine la Musonda, la tatu la Jezi Morocco.
Kwa nini hawa watatu?
Wewe umeniuliza, nimekupa jibu.
Kwa nini Musonda na kwa nini Mayele?
Wewe mwenyewe unaonaje uchezaji wao?
Mimi naona kawaida.
Hapana, uchezaji mzuri.
Umeridhishwa na uchezaji wao?
Nimeridhishwa kabisa. Na ndio maana tukawasajili. Unaweza ukasajili kibudu kweli?
Inawezekana.
Haiwezekani.
Kina Ipe walikuwa Yanga.
Ushasema ni kipindi hicho unachoongelea sasa hivi, lakini tunaongelea kilichopo sasa hivi. Usajili mzuri.
Unaona Geita wadogo kiasi hicho mpaka mnawafunga goli ndogo kubwa kama hizo?
Nimeshakujibu. Sio kwamba ni wadogo, ni wakubwa tunawaheshimu, ila ushindi lazima.
Neno moja kwa mchezaji mshambuliaji wa Simba jana kati ya tatu.
Mimi nawapongeza tu. Nawapongeza tu. Basi.
Leo hautamani Mayele naye kushinda goli tatu kumlipa Baleke?
Mayele lazima ateteme.
Goli tatu
Nimekutajia tatu, lakini zinaongezeka.
anaweza kushinda tatu leo?
Atatetema mara mbili zaidi.
Eh?
Ishike.
Ni shabiki wa wananchi huyu, ni shabiki wa Young African. Ndugu vipi?
Safi, mambo vipi?
Amani ipo.
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Leo ni mchezo wa robo finali, Geita Gold dhidi ya Young African. Ni mchezo kwanza ni wa aina gani?
Kwanza nashukuru Mungu tumeamka salama. Mchezo utakopo ni mgumu. Mchezo wa kwanza ule wa kwenye ligi ule umepita. Huu ni mchezo ni mpya. Kwa hiyo huwezi kujua na wao labda wiki zilizopita wamekaa, wameangalia madhaifu ya Yanga kwa mchezo uliopita, leo wanaweza wakayafanyia kazi. Kwa hiyo mchezo ni mwingine. Shukuru Mungu sana, nampa advantage kubwa timu yangu Yanga Afrika.
Kwa nini unaipa advantage kubwa sana Young African? Kwa sababu ya ubora wa kikosi chake ama ni kwa sababu alishawahi kumfunga Geita Gold nje ndani?
Geita na nawaheshimu, ni timu nzuri na nawaheshimu. Ila mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kupata sare. Lakini nimempa advantage timu yangu kwa sababu naiamini timu yangu jinsi ilivyo sasa hivi. Changa zao vizuri, inshallah tutapata matokeo.
Unadhani ni eneo gani Young African hii leo inaenda kuumiliki mpira kwa upande wa Geita Gold?
Mimi sio mwalimu. Hilo swala ukikutana na mwalimu na labda unaweza kumuuliza. Mimi ni mshabiki. Mchezaji yoyote atakapata nafasi, atakaoanza, atakaoitetea brand ya Yanga Afrika, inshallah mimi nitafurahia. Ila nina imani Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, utapata matokeo.
Ni eneo gani la upande wa Yanga ambalo ni bora zaidi ambalo hii leo huenda likaenda kutoa chachu ya kupata ushindi siku hii ya leo?
Winga zangu zikicheza vizuri naweza nikapata matokeo zaidi.
Mchezo wa hii leo, nani ambaye unamuona anaenda kuivusha Young African katika hatua ya nusu fainali, ikiwa jana wekundu wa Msimbazi waliingia dimbani na kumfana vibaya Ihefu?
Kwa wachezaji wa Yanga ni wapo wengi. Yoyote atakaopewa nafasi atakayotetea brand ya Yanga Afrika, inshallah sisi mashabiki siku zote anapenda raha. Inshallah yoyote atakaopewa nafasi ya kuitetea brand ya Yanga Afrika, inshallah Mwenyezi Mungu atakapo upande wetu Tutapata matokeo.
Afisa habari na mawasiliano klabu ya Geita Gold Hemedi Kivuyo, kuna kauli amesikika akisema kwamba Young African mmewabahatisha katika mchezo wa ligi kuu, na kabla ya draw kufanyika michuano ya Azam Sports Federation alisema kwamba natamani Young African niweze kurudiana nao ama nipangwe nao, na bahati imekuwa njema kwa upande wake. Kile ambacho alichokuwa amekiomba na ndo kile ambacho kimeenda kutokea. Neno moja kwa afisa habari Hemed Kivuyo baada ya kuombea Yanga kuingia katika robo ya fainali hii leo.
Hemedi mimi ni swaiba yangu. Ni rafiki yangu wa karibu toka yupo ITV, ni rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo namwambia ujue mtoto siku zote akililia wembe mpe. Akishalilia wembe ukimpa, ukishamkata akiona, nadhani ndo wao wanakuja, wakiona madhara yake ndo baadaye atajua mwenyewe. Lakini na imani mchezo utakopo ni mzuri na utakopo ni mgumu zaidi.
Hao ni wachezaji wa Geita Gold sasa wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Azam Complex. Ni wachezaji ama ni basi hilo la Geita Gold sasa likiwa linawasili hapa katika uwanja huu wa Chamazi Complex kuja kucheza mchezo wa robo finali katika hatua hii. Jana tulishuhudia wekundu wa Msimbazi walikuwepo hapa jijini hapa pembezoni mwa jiji la Chamazi. Geita Gold ndio hao sasa wakiwa wanajongea kuja kucheza ama kupapatuana na wenyeji wao Young African. Ni mchezo ambao ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo ambao unakuja kutoa taswira gani? Turudi na ndugu yetu hapa tumalizane kile ambacho tulichokuwa tunakiongea. Geita Gold ndo hawa sasa wanaingia hapa, na uliishia kusema kwamba Hemed Kivuyo
kalilia wembe. Na mtoto siku zote akililia wembe mpe, ukimkata akiona madhara yake, siku nyingine akiona umekaa sehemu atakopo ausogelee, kwa sababu najua ule wembe nikushika utanikata. Kwa hiyo kalilia wembe. Nashukuru katika draw wamefanya vile vile kama alivyotaka yeye. Alisema kwenye ligi tumewabahatisha, wakati kuna ligi tumechukua pointi 6. Kwa hiyo tumempiga 1-0, hapa tumempiga 3-1. Kwa hiyo mtoto akililia wembe mpe, ukishamkata akiona madhara yake, ukiweka sehemu akiuona atakopo auchezei. Na vile vile nashukuru uongozi wangu wa Yanga Afrika wamesikiliza maombi yetu kama sisi mashabiki. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tulipiga kelele sana kama mechi isogezwe mbele iwe saa 2 usiku. Kwa hiyo tunashukuru wamesikia maombi yetu, mechi saa 2 usiku, sababu saa 12 sio mbali kutoka sasa hivi, bado ni muda mchache tu. Tutaenda kuswali, kutoka kuswali tutafuturu imani, tutajongea katika uwanja wa Chamazi kuangalia mechi.
Umezungumza mengi hapo, unadhani ubora wa Yanga ndio ambao utaenda kuiamua hii mechi hii leo?
Hemedi sikalilia wembe. Kama kalilia wembe inshallah tusubiri dakika 90. Sababu hii mechi haina sare. Hii konzi nje. Toka sare penalti, hakuna kuongezwa dakika. Kwa hiyo kama kalilia wembe inshallah tusubiri dakika 90. Ipi itakaongea kama Geita au Yanga Afrika?
Huyu ni shabiki wa Yanga African, tulikuwa tunamalizana naye hapa.